Mtazamaji wa Uhondo TV, tunaendelea kukupa update ya kila kitu ambacho kinaendelea hapa nyumbani kwa MC Pilipili. Hapa ndipo ambapo mamake MC Pilipili alikuwa anaishi, lakini pia nipo na Oscar, ni rafiki wa karibu kabisa na MC Pilipili, na Oscar huyu, Oscar Nyerere, ameshawahi kukaa hapa na ameishi na mama yake MC Pilipili ambaye hivi sasa ni marehemu. Oscar anaenda kuzungumza ule wasifu wa marehemu kwa sababu yeye amekaa naye. Ana vitu vingi sana Oscar ambavyo anavifahamu juu ya marehemu mamake MC Pilipili.
Kwanza mimi nataka watu wafahamu kwamba mama wa MC Pilipili Mariam, mimi ni mama yangu, yani mimi ni sehemu ya familia, kama sehemu ya familia kwa sababu mimi nimeishi hapa kwa kina MC Pilipili kipindi Pilipili anafundisha, ni mwalimu. Kwa hiyo nimeishi hapa kipindi iko nyumba kabla haijawa hata na geti, iko kawaida. Na nakumbuka mama alikuwa anafundisha wanafunzi wa nursery. Kwa hiyo Pilipili alikuwa akienda ofisini, mimi nabaki pale, mimi naamka pale namkuta mama yuko na watoto anafundisha, jamaa, watu naona watoto wanakupigia kelele, wakiniambia shikamoo uncle hivyo. Kwa hiyo mimi ni sehemu ya familia na msiba huu mimi kiukweli umenigusa sana. Umenigusa sana. Mimi toka wakati msiba unatokea mimi nilikuwa Tabora. Mshafahamu nilikuwa Tabora, nikapewa taarifa na Pilipili. Kwanza nilipewa taarifa na nani na mchungaji Christopher. Bwana mama amefariki. Nikamwambia sasa mimi niko Tabora, kwa hiyo nikaondoka Tabora kuja hapa. Ina maana mimi tangu msiba unatokea mimi niko hapa nyumbani.
Na wakati enzi za uhai wake marehemu, labda ukiwa unakutana naye, ni maneno gani ambayo alikuwa anapenda sana kukwambia?
Mimi nakumbuka mara ya mwisho neno ambalo nalikumbuka tukiwa tuna event ya MC Pilipili ilifanyika hapa Morena ambayo ilikuwa inaitwa Pilipili Festival. Pilipili alizungumza jukwaani katika utani utani wake akasema, sisi wote tumeoa, mimi nimeoa, Pepe ameoa, lakini Kasolo Oscar bado hajaoa. Sasa tunatoka, mimi nilikuwa nimeshamaliza kupanda nakumbuka. Nikawa nimekaa na mama pale tunaongea ongea, mama akaniambia, yani watoto wangu wote Kasolo wewe tu bado. Na mimi natamani nicheze harusi yako. Nakumbuka neno la mwisho aliniambia, au unasubiri mpaka nife? Umeona? Nikaambia hapana mama, na bado namuomba Mungu atanipa. Sasa unamuomba Mungu kila siku kila siku kila siku kila siku, katika ile ya utani utani. Lakini yani kiukweli nashindwa nielezeje, yani nashindwa kuelezeaje kwa sababu ni mtu ambaye nikijaribu kuvuta picha ukarimu wake, alikuwa ananifanya mimi kama ni mtoto wake wa kunizaa. Na ndio maana hata hii taarifa ya msiba kwangu mimi nimepokea kwa mshtuko mkubwa sana. Yaani mpaka sasa hivi kama ilivyokuwa mwenzangu alizungumza kule Dar es Salaam pale kanisani kwamba haamini, na mimi ndivyo ilivyo kwamba siamini mpaka sasa hivi kwamba mama amelala Mariam. Na hata marehemu mama mdogo alikuwa ananifahamu vizuri. Ya, kwa hiyo mimi ni sehemu ya familia.
Na mara baada ya kutoka Tabora, baada ya kupata taarifa na ukafika hapa ukakutana na MC Pilipili, kuna kitu ambacho uliongea nacho au ulimwacha atulie?
Kwa sababu wakati tunakwenda kwa sababu sisi ndio tulitoka kwenda kupokea mwili na tulitoka mida kama ya saa 10, mwili uliingia mida ya saa 10:30 kuelekea kwenye 11 kasoro hivi. Kwa hiyo Pilipili nilimwacha kwanza na sikutaka kuonana naye kwa sababu nilijua nikionana naye hivi face to face, yani kwa vyovyote kuna, unajua kuna connection fulani hivi, umeona? Kwa hiyo nikamwacha. Umeona, nikaa tunaendelea kufanya shughuli za nyumbani kuhakikisha kusimamia, kwa sababu kuna majukumu ambayo nilikuwa nimepewa na kina Brother Ngasa, kina Eric kama sehemu ya familia, bwana Oscar simamia hiki hiki. Kwa hiyo kama nimesimamia hiki kuhakikisha hiki hakijaenda sawa, kuna baadhi ya watu labda amekuja umewaelekeza hivi na hivi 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 na hivi. Kesho yake sasa, umeshana vizuri, kwa maana ya sijui nizungumzie leo sasa, ndo nimeweza kuonana na Pilipili, tukaweza kuzungumza na Brother Tom, mchungaji Christopher, tukajaribu kuzungumza hapa na pale hivi na hivi hivi na hivi, kubadilishana mawazo ya hapa na pale kama sehemu ya familia, na kikubwa ilikuwa ni kufarijiana zaidi. Yeah.
Na ratiba imeshatoka.
Ratiba imeshatoka, lakini tunategemea kesho Mwenyezi Mungu atakapokuwa ametuamsha salama ndio itakuwa tunampumzisha mama yetu, lakini asubuhi ile kuanzia asubuhi saa 2 watu itakuwa wanaingia ingia kwa ajili ya kuwapokea wageni, wasanii kutoka sehemu mbalimbali, ma MC na watu aina mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, wakiwa waimbaji wa gospel na nini. Yeah. Baada ya hapo kutakuwa na zoezi la chakula ambayo inajulikana kawaida, kwa sababu saa 2 kutakuwa na chai, lakini mchana kutakuwa na zoezi la watu kupata Chakula, baada ya hapo kutakuwa na ibada, baada ya ibada kutakuwa na salamu mbalimbali kutoka kwa wasanii upande wa kanisa na salamu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Lakini ratiba rasmi, kwa sababu mimi sio msemaji wa familia, yupo msemaji wa familia, nadhani ndio atakaweza kutoa ratiba kamili. Mimi nimejaribu tu kueleza kwa namna ambavyo ninavyofahamu, kwa sababu katika vikao kidogo vya familia na mimi unakuta nashirikishwa kwamba hapa bwana, kila mtu bwana, hapa tufanye hivi, hapa tufanye hivi, hapa tu, yani kila mtu anakuwa anapewa majukumu yake ya kufanya. Yeah. Kwa na mimi nimepewa majukumu kama sehemu ya familia. Yeah.
Asante sana.